Hii nairudia kuisema na naisema nikiwa na confidence zaidi, kwa sababu sio mara ya kwanza, nimeongea mara nyingi zaidi na nitazidi kuirudia. Hauwezi ukafanya biashara yako, yani hauwezi ukauza bidhaa zako kwa uhakika kama bado unatumia profile visit ama bado unapeleka wateja direct katika WhatsApp, na nitakupa sababu kwa nini. Facebook na Instagram wanakupa kitu ambacho nakitaka. Yani ukitaka kupelekea wateja kwenye profile, watakupelekea watu kwenye profile. Haimaanishi wanakupelekea wateja kwenye profile. Wewe umeomba kupelekea watu ambao wanaweza wakaklik na wakaenda kwenye profile. Hivyo hivyo ndio watafanya. Wewe usilalamike kwamba sipati wateja, sasa sifanyaje? Hao profile visit si wanakuja? Hicho ndio kitu ulichokiomba. Wewe usiangalie tena wateja kwa sababu wewe umeamua kupeleka wateja katika profile. And then kwa upande wa WhatsApp, Instagram na Facebook hawezi wakajua ni kitu gani ambacho kinaendelea huko. Kwa hiyo inawezekana wale watu ambao wanakuletea wanakuwa wanaona tu kwamba okay, algorithm inaangalia kuna watu ambao wana click hilo tangazo and then wanakuja inbox. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba wanaendelea kuwapushia zaidi tangazo wale watu ambao wana click. Sasa haijalishi huko wanakuja ni wale wauliziaji au ni watu wa namna gani, yenyewe itapeleka tu hivyo hivyo. Kwa hiyo usije ukaanza kulalamika kwamba sipati wateja wakati unapata message nyingi. Kama unapata message nyingi, hicho ndio ulichokuwa unakitaka, sio wateja. That's why Instagram profile visit na hiyo WhatsApp haziwezi kukupa matokeo ambayo unakuwa unataka kwa ajili ya kuuza. Umetaka message, wanakupa message. Umetaka profile visit, kaangalie metrics za traffic, utakuta kabisa profile visit wapo wangapi. Hicho ndio ulichokiomba, haujaomba kupata wateja, kwa sababu kama unataka wateja, zipo sehemu ambazo unaweza ukafanya na ukapata wateja, ambazo ndio hizo ambazo kama unataka kujifunza, niandikie DM nataka, then mimi nitakupa utaratibu jinsi ambavyo unaweza ukajifunza kufanya matangazo ambayo yatakuletea matokeo ambayo ni bora zaidi.